Anatumiwa na Kasongo kugawanya mlima Kenya. Wewe Ruku, nikwambie, kugawanya hii mlima inaongozwa na Riggy G ni kama kukata mti ya mugumo na wembe. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Nikisema kugawa mlima, mnasema haiwezekani. Kugawa mlima, kugawa mlima, kugawa mlima. Bas, nikisema mlima msema ni moja. Mlima, mlima, mlima. Kwa hivyo Kasongo, nikwambie, sisi hapa mlimani tumekupangia. Na huyu Kasongo nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Afinywe asifinywe, ahangaishwe asihangaishwe. Hapa tumefunga mlimani. Eugene Wamalwa na Sifuna wamefunga magharibi, Babu Owino wamefunga Nyanza, Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani, si ndio? Kasongo amefika mwisho, analia, oh, mnisamehe watu ya mlima, oh, nitasaidia Kindiki. Wewe Kasongo ulisaliti watu ya mlima, sisi hatuwezi samehea mtu ametusaliti. Usaliti hauna msamaha. Wewe kama unataka msamaha uende kwa Mwenyezi Mungu. Hii mlima imemalizana na wewe. Kweli ama uongo? Tumeenda pale Ol Kalou, mliona? Mliona Ol Kalou? Tumenyorosha Kasongo. Wacha niwaambie Wameru, wacha nimwambie pale Ol Kalou, Kasongo aliingia pale na mawaziri 8, ma PS 16, ma CEO 41, wabunge 91. Akaingia pale na pesa taslimu bilioni 1.2. Akaingia kwa kila boma, akanunua mattress, akanunua blanketi, akanunua gas cylinder, akaleta tanki ya maji, akarudi akalete kalamu, akalete viatu, akarudi akalete gari ya moshi, akarudi akalete meli mbili na hakuna ziwa. Wao watu ya Ol Kalou wanamwangalia, wakasema hao ni kama kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji inakula kila pahali, lakini ikifika wakati ya kutaga mayai inataga mayai nyumbani. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Pale ameleta project ya 14.5 billion. Pale Kasongo amenyolewa na watu ya Ol Kalou karibu 16 billion. Ametoka bure, analia machozi, amekwama. Wewe Kasongo huna habari. Wacha Ol Kalou, maneno inakugoja hapa Meru, maneno inakugoja hapa Meru. Harambee! Sasa munalia Ol Kalou, ndio Duale anatukana sisi, hata sisi ni fisi. Munalia nini Ol Kalou? Hiyo ni kionjo. Watu ya Meru wanangoja nyinyi mwaka ujao. Watu wa Meru wanangoja nyinyi mwaka ujao. Harambee! Sasa ati ametafuta huyu Duale ati kwa sababu amepoteza Ol Kalou. Duale anatukana watu ya mlima, ati wa Meru na Wakikuyu na Waembu ati ni mafisi. Anatukana watu ya mlima Kenya, watu ambaye wana heshima yao, watu ambaye wanafanya kazi na bidii, watu ambaye hawakuli kwa mtu yeyote. Anatukana sisi, anatuita hata sisi ni mafisi. Wacha nikwambie Kasongo, nikiwa hapa Meru, nikiwa kiongozi wa hii jamii, wewe umeita sisi mafisi, ni sawa. Umeita sisi mafisi, ni sawa. Tumekubali sisi ni mafisi. Tunakungoja mwaka ujao. Mafisi wa Embu na Meru wanakungoja, watakukula, wakutafune na wakumeze wewe Kasongo, si ndio? Agojewe na mafisi asigojewe, akuliwe asikuliwe, atafunwe asitafunwe, amezwe asimezwe. Kasongo ni bure si bure? Ya mwisho, watu wetu wa Meru, watu wangu wa Meru, mnajua mimi ni mtoto wenu, mama yangu ni wa hapa Katheri.
Mimi na Wameru wenzetu hatutaki usaliti. Wabunge wetu wote hapa, senator na wabunge wote ni wasaliti wa jamii yetu. Wanakula na Kasongo tukiumia. Wamekuja wamegawa hii msitu ya Imenti ndio kukauke kukosa maji. Wameiba kila kitu. Hawa wabunge wananyamaza, wanakula kwa Kasongo. Sisi nasema hapa mlimani, tukipiga Kasongo na watu yake, tunasema tunaua nyoka na maya, tunaua nyoka na maya. Wasaliti wote wa jamii yetu lazima waende nyumbani, wakianziwa na Governor Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Wewe Kasongo ulikuja ukatoa Kawira Mwangaza kwa kiti yake ambaye alikuwa amepewa na Wameru, ukakuja ukatoa Riggy G. Vita yako na Wameru ni ya nini? Wameru wakichagua kiongozi yao unatoa. Mimi nataka kusema huyu gavana Bonoko utaenda na Kasongo Sugoi, ukakae huko Sugoi. Watu ya Meru Town hapa North Imenti tuliaibika sana. Tumechagua huyu Rahim, huyu Mutune ambaye ni msaliti wa jamii yetu, ambaye huyu Mutune, mimi nikitolewa kazi nikiwa kiongozi wa Meru, alichaguliwa na Wameru, akaambiwa na Kasongo anifukuza, akanifukuza. Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Rahim aende, aende, aende? Mimi nauliza watu wa Meru, mko hapa katika, ngoja kidogo. Mimi niko na swali kwa watu ya North Imenti. Hapa tuko na population ya watu wazima 100,100. Ndio tukachague Rahim kwa Wameru 100,100. Tumekosa Mumeru moja anaweza kutuongoza? Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Mimi nauliza nyinyi wa Meru, nauliza nyinyi swali. Kwani akina mama wetu wa Meru haweza kiongozi? Mimi nasema, mimi ni mkaaji wa hapa, niko na shamba hapa. Mimi naomba mkikubali MP wangu hapa akuwe Mumeru mwenzangu. Mtanipatia Mumeru? Wameru mpo? Wameru mpo? Itakuwaje hata sisi naenda kutafuta kiongozi nje akuje aongoze sisi, na hapa wakina mama wamezaa viongozi? Harambee! Harambee! Sasa sisi natangaza leo nikiwa Meru, Operation Fagia katika Mlima Kenya. Tufagie Ruto na wasaliti wote, kuanzia Nakuru kuja Laikipia, kuja Nyeri, kuja Kirinyaga, kwenda Nyandarua, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Tharaka Nithi na hapa Meru. Mtafagia? Mtafagia? Tumekubaliana Kasongo na watu yake wafagiliwe. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, Governor Bonoko, Kathuri Murungi, Mama Kairemia, Rahim, ma MCA wote na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩtwaiguithania nyũmba, nyũmba nĩ ya cira, nyũmba nĩ ya cira, twĩ kĩmwe, kĩrĩma nĩ gĩkĩ, kĩrĩma nĩ gĩkĩ, kĩama nĩ gĩkĩ, mũtongoria nĩ ũyũ, nĩtwaiguithania, kĩrĩma kĩmwe, kĩama kĩmwe.